Adamu alifanya dhambi na Hawa, si ndio?
Yes.
Mungu alifanyaje?
Kachinja.
Mungu alichinja.
Yes.
Alimchinja nani?
Kondoo.
Kwa nini sio mbuzi? Kwa nini alimchinja kondoo na sio ng'ombe? Na bustani ya Eden.
Angalia mafunuo ya hovyo kabisa. Biblia inafanya kueleza Adamu alifanya dhambi na mkewe wakajikuta wako uchi. Mungu ikabidi awafunike kwa ngozi. Manake lengo Mungu alikuwa anataka nini? Ngozi, vazi afunike. Kwani ngozi nyingi zinatengenezwa na nini? Si kuna ngozi zinatengenezwa na ngozi za zamani. Si ni sawa? Watu wa zamani wanavaa mangozi. Wanafunika tu hapa na huko afu wanaendelea na maisha yao na hapa, si ndio? Lakini angalia ufunuo hapa. Mungu alichinja leo ya matajiri.
Tunalia asubuhi, tunalia mchana, tunalia jioni. Kanisa halina majibu ya kutupa. Tumeona ni dhambi kuchinja. Hakuna tajiri duniani achinje. Hakuna mfanyabiashara mkubwa duniani hapa achinje. Sema amina.
Amina.
Hakuna tajiri mkubwa duniani hapa ambaye hachinji. Unaamrisha upuuzi. Kwa maana yake ni kwamba unaambiwa kwamba wote unaowaona huko sio kwamba Mungu ndo amewainua, ila wamechinja. Sasa swali ni hili, wakichinja damu zinaenda kwa nani? Agano gani linahusika kati ya damu na utajiri? Okay. Angalia andiko ambalo watu wanadanganywa nalo. Hili hapa. Bwana Mungu akawafanyia Adam na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Haisemi amechinja nini. Yeye hapa anaambia watu wamechinja kondoo. Lakini Biblia haijasema amechinja kondoo. Imesema Bwana Mungu akafanyia Adam na Hawa mavazi ya ngozi. Sasa watu wasomi neno la Mungu, unaambiwa Mungu mwenyewe alimchinja kondoo. Maana Mungu mwenyewe alichinja. Kwani Mungu si Mungu anaweza kufanya vyote? Si angeweza tu kusema tu pa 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 ngozi katoke. Kwa nini achinje? Mungu mwenyewe anachinja, wewe ni mwanae, kwa nini usichinje? Mtu sielewi neno la Mungu anasema wow. Haya, kuna mtu ameshadanganywa hapa. Mungu alichinja kondoo kupata mavazi ya kumvika Adamu na Hawa na ameamini. Okay.
Ndio maana kuna vitu vingine lazima muwe mnaangalia matumizi ya kufanya. Eti unasafiri unasema damu ya Yesu, nanyunyizia damu ya Yesu kwenye hii gari yote, nanyunyizia damu ya Yesu kwenye hii gari yote. Hii gari inalindwa na damu ya Yesu. Wamechukua na stika wamebadilika kwenye magari. Gari hii inalindwa na damu ya Yesu. Na zikuta nyingi kweli zimebomolewa barabarani huko na maskania. Pembeni zina stika ya damu ya Yesu. Kuwa na akili, ulindwi na damu katika safari, unalindwa na malaika katika safari. Malaika wa nani? Malaika wa Mungu. Kanuni hamjui, nawafundisha kanuni. Damu ya Yesu, basi zima nalimwagia damu ya Yesu, basi zima nalimwagia damu ya Yesu. Basi limefanyiwa makafara na mashetani huko na kulimwagia damu ya Yesu. Mnaichafua damu ya Yesu. Damu ya Yesu ni damu yenye thamani.
Basi limwagia na makafara, mnanyunyizia damu ya Yesu. Maana yake ni kwamba damu ya Yesu haina nguvu kama damu ya makafara. Just think about that. Na Wakristo wako hapo, mzee anafundisha mafunuo. Mimi naomba nisaidie Tanzania kwa dakika kama 15 tu hivi. After nina maisha mengine. Huyu alikuwa Muislamu, yes. Akaja kwenye Ukristo. Nikamwambia huyu mtu ameharibu kizazi, hajaribu mtu mmoja, kaongea kila mtu amesikia. Mimi nimfuate inbox nimwambie ndugu yangu umekosea. Haya, wale waliodanganywa kule watajuaje ukweli? Sio lazima na mimi nije hadharani niseme hiki sio kweli, huyu mtu anawapotosha ili niye mjue kama ni uongo. Sasa ukitaka nitumie hekima ya kumfuata, nikamwambia hivi, angekuwa amezini, angekuwa amefanya jambo fulani baya peke yake, ningemfuata, ndugu yangu unaibisha kanisa. Umezini bwana, hata kama unapuuza wako unafanya, usifanye sirini, ndio fanya wazi wazi mpaka watu waone ni kawaida, kwa sababu haijachafua jamii, imemchafua yeye peke yake. Amezini yeye, si ndio? Mimi nimezini leo, umenifuma, si ndio? Hauwezi kuja madhabahuni hapa, Dennis umezini, acha uzinzi. Hiyo ina maana sasa unanichafua, hujanisaidia. Lakini ukinifuata mtu wa Mungu, mbona unazini? Mbona unafanya uasherati? Mbona unakuwa hivi na hivi? Hapo umenisaidia mimi kwa sababu umeniambia mimi nimekosea mimi, si ndio? Ukija hapo ukisema hivi, uweni albino, uweni albino sio shida, uweni albino mwe matajiri, alafu eti mimi nikufuate peke yako, ndugu yangu umekosea kusema tuwe albino, sijakusaidia wewe wala wale. Inabidi nitokee huku hadharani niseme kuwa albino ni vibaya. Unawaje albino leo tajiri? Ni vibaya, unakosea. Kwa hiyo simsaidii aliyesema, tunawasaidia na waliosikia, waliohalalishiwa kuwa albino. Na ndio maana tunatokea hadharani hivi kupiga vita. Nia yetu sio kumwataki mtumishi, hatuna shida na mtumishi, ila wangapi wameamini, wangapi wamesikia. Kuna Wakristo leo hii ukiwaambia lete mbuzi nikusaidie, anaenda kwa sababu ya fundisho la IPM. Je, ni kweli kwamba Mungu wetu hawezi kutufanya tukawa watu wa maana mpaka tuchinje? Na pia tunachinja, damu inaenda wapi? Nyinyi mnajua mkienda kwa mganga anaomba nini? Damu. Kwa hiyo unaweka agano kati ya miungu ya mganga na mali zako. Damu inamwagika pale. Leo hii wewe unaambiwa utoe kafara. Na unaona ni sawa. Mtu anachukua kabisa mbuzi, anaenda pale, anaenda kutoa kafara kwa Mungu niwe tajiri.
Unaambiwa hivi Waislamu, oh, madukani kwao watu wanawasubiri. Tayari ushasema Waislamu. Biblia inaniambia wala msifuatishe namna ya dunia hii. Namna ya dunia hii ni hiyo, wao wanachinja wao sawa namna yao ya dunia hii. Sisi watu wa Mungu hatuwezi kuchinja kwa matajiri. Tuna kanuni tumepewa na Mungu wetu, na hakuna mtu yoyote kwenye Biblia aliyewahi kuchinja ili awe tajiri. Hakuna. Watu wote waliochinja kwenye Biblia, wote waliochinja kwenye Biblia, kwanza sio wengi, ni wachache tu, ni wachache tu, na ni kizazi cha Ibrahim na hapa mbele mbele kidogo na kina Ayubu. Na ni watu wachache, sio wengi. Na hiyo ni Agano la Kale tu peke yao. Ilikuwa na maana gani? Naomba niwaambie jambo hili, na ni Biblia imesema kwamba zamani kabla ya damu ya Yesu haijaja, Mungu alikuwa anatumia mnyama kukava dhambi za watu, na sio milele, temporary, kwa muda. Na ndio maana watu walikuwa wanachinja mara kwa mara. Kwa hiyo mimi nikimkosea Mungu, njia pekee kusema Baba naomba unisamehe. Naomba niwaambie kitu. Ni hivi, mimi nikifanya dhambi sasa hivi na kuwa mdhambi mchafu mbele za Mungu. Kwa karne ya zamani kabla Yesu hajaja, Mungu akinitazama mimi anaona uchafu usiofaa, anaona dhambi isiyofaa, na Mungu hataki mimi niharibikiwe. So njia pekee ya kumfanya Mungu asione ile dhambi akinitazama mimi, inabidi damu imwagike. Sasa hapakuwa na damu yoyote inayofaa, sio ya mtu, sio ya nini, ni ya mnyama. So ile damu ikichinjwa namna hii, Mungu akiangalia hivi haoni dhambi yangu, anaona damu. Kwa hiyo ile damu kazi yake ni kufunika dhambi yangu isionekane, na ni kwa muda. Kwa hiyo ile dhambi imefutika kwa muda. Baadaye tena nakaa tena nachinja tena. Na Biblia imeeleza watu ambao hawana hela za kununua mang'ombe, wao wachinje njiwa. Just imagine kwenye Biblia, si ndio? Watu ambao hawana hela wachinje nini? Wachinje njiwa. Lakini wenye hela wanunue wanyama wachinje. Kazi yao ni nini? Kufunika dhambi zao, na sio milele, kwa muda tu. Kwa hiyo utaangalia Ibrahimu akikosea mahali popote anachokifanya ni nini? Anachinja. Kulikuwa na kuchinja kwa aina mbili. Kuna kuchinja kama ishara ya shukrani mbele za Mungu, ambayo alitoa Habili na Kaini kama nakumbuka, mmoja alitoa mnyama, mwingine alitoa mazao yake ya shambani. Na kuna njia nyingine ya kuchinja kama ishara ya kusamehewa dhambi, na ni kwa muda. Baadaye Yesu alipokuja, na kila siku ninafundisha hapa, nikamwambia damu ya Yesu haina chochote cha kufanya na shetani. Damu ya Yesu kazi yake ni moja. Mungu ndo anayechukizwa na dhambi. So Mungu ndo aliyeanzisha mfumo kwamba ili sasa nisione dhambi ya wanadamu, imwagike damu ya mtu ambaye mimi nampenda, mwanawe pekee, ambaye ni yeye mwenyewe alijitoa ndani yake akatokea kama mwanadamu. Ikachinjwa ile damu ikamwagika, na Yesu amekufa mara moja. Tumesamehewa dhambi milele. Kwa hiyo anaposema kwamba damu ya Yesu kazi yake ni kusamehe dhambi, ni kweli kabisa, ni kweli, hajakosea. Damu ya Yesu kazi yake ni kusamehe dhambi. Lakini hakuna damu nyingine yote kwa Mungu huku inayofanya mtu awe tajiri. Hakuna kwenye Biblia. Hakuna mtu hata mmoja aliyechinja ili awe tajiri, hata mmoja hayupo. Ayubu alikuwa anachinja sawa, lakini Biblia inasema hivi, Ayubu alikuwa anakaa anasema hivi, mimi namjua Mungu, lakini wanangu hamjui Mungu. Wanaenda huko nje kwenye mapati, maklabu, wanasherehekea, pengine huko kwenye mizunguko yao wamemkosea Mungu mimi bila kujua. Kwa ile wanangu wasiwe wachafu mbele za Mungu, acha nichinje kwa niaba yao. Kwa anachinja wanyama Ayubu kwa niaba ya wanaye, kwamba yamkini kwenye sherehe zao huko wamefanyaje? Wamemkosea Mungu. So anachinja ili wanaye Mungu akiwatazama wanaye asione nini? Dhambi ya wanaye. So Ayubu anachinja akiwa tajiri au akiwa maskini? Kwa tayari ni tajiri anachinja. Ibrahim anachinja akiwa tajiri akiwa maskini? Akiwa tajiri. Kwa anachinja sio kwa sababu ya tajiri, ni tajiri tayari. Isaka, wote hawa wanachinja kwa sababu tayari wameshakuwa matajiri. Na hawachinji wawe matajiri, wanachinja ili wasamehewe dhambi kabla Yesu hajaja. Baada ya Yesu kuja, niambieni mtu yoyote ambaye alichinja mnyama hata mmoja. Hakuna. Hakuna hata mmoja, hakuna. Baada ya Yesu kuja hakuna. Soma kuanzia Mathayo, ingawa Yesu hajaanzia Mathayo, lakini soma kuanzia Mathayo njoo mpaka Ufunuo. Nani ambaye amechinja awe tajiri? Hakuna. Lakini mtu ameshika microphone yuko kanisani anasemaje? Watu wa Mungu, ile tajiri chinja. Daudi, umetafuta hela kwa akili zako umeshindwa, umepambana umeshindwa. Alafu anakuja mwehu mmoja anakuambia ili wewe tajiri chinja. Unasema jamani, nimefanya vingapi? Kama ni kulala nje nimelala nje nikitafuta hela. Kama ni kuhangaika nimehangaika. Kuna mwingine ameenda kwa waganga hajafanikiwa. Leo hii anaambiwa na mchungaji kanisani. Mbona hiyo ni rahisi? Kumbe ni kwa mchungaji, sio kwa mganga. Hii inafanya wazi wazi. Tena ni kweupe kabisa hivi. Nachukua ng'ombe naenda kuwa tajiri. So nini kinatokea? Watafanya mambo yatatokea kwenye maisha yao, wataanza kuona mpenyo ili waamini kwamba ni kweli ukichinja unakuwa tajiri. Kumbe tayari wamejisajili kwenye miungu ambayo hawatatoka milele mpaka neema ya Mungu iwajilie. Kinachotokea ni hiki hapa. Leo hii ni mwezi wa ngapi tupo? Wa 7, si ndio? Nimekuja kwa Dennis au kwa IPM, nimeenda kwa IPM nimechinja. Nimechinja tayari. Kwa hiyo baada ya muda biashara zangu zinainuka. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu mwanangu anafariki. Nitajua ni IPM, ni miungu ya IPM aliyonitambulisha kwake. Nitajua.
Sitajua, nitasema ni kawaida. Kumbe tayari nilivyosajili pale, nimesajili na damu na ukoo wangu. DNA ya mtu inakaa kwenye nini? Kwenye damu. Si ndio? Biblia inasema uhai wa mtu upo kwenye damu. Umechinja damu imemwagika madhabahuni. Kuna maneno yametamkwa pale. Hata kama Yesu ameitwa, Yesu hawezi kuja hapo. Kwa hiyo kuna miungu imefanyika hapo, hujui. Baada ya miezi mitatu mama yako anafariki. Baada ya miezi mitatu mambo yanayumba. Huwezi ku trace back ukasema ni ile kafara niliyoifanya. Huwezi ku trace back. Baada yake utasemaje? Mipango ya Mungu. Baada ya muda umekuwa maskini, hauna pa kwenda. Lakini huyu jamaa siku moja hajui kama anadanganya watu. Anajua. Ila nini kinatokea? Nimekuja kugundua kwamba kuna waganga wengi sana ambao hawajui kama ni waganga, wanamsaidia shetani kazi duniani hapa na hawajui. Wewe jiulize swali moja, Biblia hii unaisoma, hakuna sehemu inayokuambia hiki. Unapataje ujasiri kuja kusema ni Mungu amesema? Kwa sababu mwongozo wetu si Biblia, si ndio katiba yetu ya Mkristo? Biblia ndio katiba yetu. Hatuoni sehemu ambapo Mungu anasema hivi, katika utajiri wenu basi mkumbuke na kuchinja. Hakuna. Kumbukumbu la Torati 8:18. Ibrahim, Isaka na Yakobo walikuwa matajiri, walikuwa matajiri. Manake ni agano la Mungu kwao, na sisi ni watoto chini ya agano la Mungu kwa baba zetu, si ndio? Biblia inatueleza hapa jambo moja kwenye 17. Anasema hivi, hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uweza wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri. Mungu anakukataza kwamba unapokuwa na mali nyingi, utajiri, usije ukajisifia ukasema mimi ni ana akili kuliko wengine. Usiseme moyoni mwako kwamba ni akili zangu na mkono wangu ndio nilipo tajiri, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, yeye akupae nguvu ya kupata. Tumepata concept ya kwanza hapa. Mwenye uwezo wa kumfanya mtu kuwa tajiri ni nani? Ni Mungu. Anamfanyaje? Anampa nguvu. Hii nguvu anaipeleka wapi? Kwenye kazi. So nina duka langu lakini siuzi. Naenda kwa Mungu kudai nini? Kudai nguvu. Mungu akinipa nguvu, ile nguvu inagawanyika. Kuna nyingine itaingia kwenye akili, namna bidhaa gani sahihi ya kuuza. Lakini pia nguvu hiyo itaingia kwenye akili. Ni wateja gani, namna gani naweza kushesha wateja. Akili Mungu anayokupa inakusaidia kujua namna gani ya kufanya biashara inakuwa. So biashara ikikua, usijisifie, bali umkumbuke yeye aliyekupa nguvu ya kupata utajiri. So hakuna aliyechinja akapata utajiri, ni Mungu huyu. Tumalize Kumbukumbu la Torati 28 hapa. Uone kanuni. Hizi ndio kanuni pekee kwa mtu yoyote anataka kuwa tajiri. 28. Kumbukumbu la Torati 28. Naomba nikusomee. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako, Kumbukumbu la Torati 28:1. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kufanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Just imagine, nakwambia baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Namba moja, utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo na kondoo zako. Utabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokako. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watatokea kwa njia moja, lakini watatawanyika, watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala za mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubariki katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake, kama alivyokupatia, kama alivyokuapia, utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake. Na mataifa yote ya duniani watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. Bwana atakufanya uwe na wingi wa heri, wa uheri katika uzao wa tumbo lako na uzao wa wanyama wako na mifugo na uzao wa nchi yako, katika nchi Bwana aliyowaapia baba zako kwamba atakupa. Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, na kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kukubariki kazi yote ya mikono wako. Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hautakopa wewe. Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu ya tu wala hui chini, utakapoyasikia maagizo ya Bwana Mungu wako ni kuagizayo hivi leo, ya kuyaangalia na kuyafanya. Usipogeuka kwa maneno, msipokengeuka katika maneno ni waamurio leo, kwa lolote kwenda mkono wa kuume wala kushoto, kwa kuifuata miungu mingine na kuitumikia. You see? So kanuni yote utajiri imefungwa hapo. Lakini kanuni moja tu, kusikia namba moja, sauti ya Bwana Mungu wako. Cha pili, kufuata. Kwa kuna kusikia na kufuata. Wote hapa mmesikia kanuni za Mungu kwa sababu zote ziko wazi.
Kanuni za Mungu zote ziko wazi. Amekuambia anabariki kazi za mikono yako. Una kazi ya kufanya huna. Anakubarikije? Okay, una kazi ambayo inakuingizia 200 300. Hata kama Mungu akikubariki sasa itakuingizia 1000 1000, utakuwa tajiri? Hapana. So unawaza kitu kikubwa, unaenda kwake unamwambia, anakupa nguvu, unafanya vitu vikubwa. Hakuna kuchinja, zote hizi ni kanuni. Kwa hiyo utajiri ni kanuni ndio, na ndio maana kuna mataifa ni matajiri. Kwa mfano wazungu hawana mambo ya kuchinja chinja, hawajui. Hawajui. Na matajiri wakubwa hivi, kwa mfano uambie hivi, Cristiano Ronaldo amechinja, ndio maana yuko pale. Unaamini hicho kitu? Unaambiwa sijui alafu anasema hakuna Wakristo matajiri. Anajua Wakristo matajiri kweli yeye. Hivi mkute Mroma yeye amechinja ili awe tajiri. Inaingia akilini? Haingii akilini. Ni vitu vidogo ambavyo mtu mwehu pekee ndiye anayeelewa. Yaani mtu ameshika microphone madhabahuni, anawaambia watu ili uwe tajiri uchinje. Swali langu ni hili, hii damu inaenda wapi? Sawa, nachinja madhabahuni. Hii damu inaenda wapi? Yesu leo anapokea damu ya mwanakondoo yoyote? Hapana. Mungu anapokea damu ya mwanakondoo yoyote? Hapana. Kuna kitu kingine ambacho watu hawakijui. Kuna vitu vitatu hapo kwenye kuomba. Na najua pengine nyinyi mlikuwa hamjui. Okay. Tunapoomba tunaomba kwa kupitia vitu vitatu. Tunaomba kwa Baba kupitia Yesu Kristo. Lakini tunaomba tukiwa na Roho Mtakatifu. Naomba nikufafanulie. Biblia inasema hivi, ukiomba jambo lolote kwa jina langu, hilo Baba atalifanya. Ni Biblia ndivyo inavyosema. So tunaomba kwa Baba yetu, lakini tunapitia kwa nani? Kwa Kristo Yesu mwenyewe. Kwa sababu hatuwezi kwenda kwake bila kupita kwa Kristo. So tunaomba kwa Baba, Baba ndiye mwenye uwezo kufanya. Lakini tunaomba kwake kupitia mwanae, kwa sababu ndiye njia ya kumfikia Baba. Kwa sababu kwake yeye Yesu tumesamehewa dhambi. So tunao ujasiri wa kumwendea Baba yetu tunapomuomba kupitia mwanae Yesu Kristo, kwa sababu kwake yeye tumesamehewa dhambi, si ndio? Alafu wakati wa kufanya mavitu hatufanyi na Baba, hatufanyi na Yesu, tunafanya na Roho Mtakatifu, kwa sababu yeye yuko ndani yetu. So nataka nimwombee mgonjwa apone. Nitasema Baba, katika jina la Yesu namleta mgonjwa mbele zako, naomba umponye yeye Bwana, si ndio? Alafu namwambia pona katika jina la Yesu. Ninavyosema hivi, ninavyomgusagusa hivi, nafanya mimi na nani? Na Roho Mtakatifu ndiye msaidizi wetu. Yesu anasema msiondoke hapa mpaka atakapokuja hiyo nguvu juu yenu. Hiyo nguvu ni nani? Ni Roho Mtakatifu. So niko naye. So nikiombea mgonjwa, nikiona mgonjwa hajapona, namuuliza mwenzangu Roho Mtakatifu, vipi nifanyeje hapa? Atakwambia mpe maji. Nachukua maji naombea maji, nampa. Napataje hizo kanuni? Sio kwa Mungu, sio kwa Yesu, kwa Roho. So tunaomba kwa Baba kupitia kwa Yesu, tukiwa tunasaidiwa na nani? Na Roho. Kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho hutusaidia kuomba kwa kuugua kusikoweza kutamkika. So tunaomba kwa Baba yetu kupitia Yesu mwenyewe, alafu tukiwa na nani? Na Roho wa Mungu. So tunafanya miujiza kwa nguvu ya Mungu Baba, lakini tukiwa na nani? Na Roho Mtakatifu, ambaye tunaomba kwa Baba kupitia kwa nani? Kwa Yesu. Haleluya. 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 Kama una simu yako, post vitu mtandaoni, andika. Msipende kushare vitu vya kipuuzi tu. Eti mtu yani Ukristo sio umekuaje? Mtu anayeongea pumba ndio watu wanampenda, watashare mafundisho, watachukua link, watasambaza. Lakini ukifundisha kweli kama hii kwamba jamani, hakuna utajiri yoyote kwa Mungu anayepaswa kuchinja, Wakristo watairuka hii clip kana kwamba haina maana. Lakini akitokea mtu akisema hivi, chinja uwe tajiri, Wakristo watashare. Ndio tatizo tulilonalo, kwamba habari njema za ufalme wa Mungu watu wanajaribu kuzizima kwa nguvu, na ni Wakristo wa kwetu, watoto wetu, watoto wa Mungu kabisa, wanaona hazina maana, lakini zile za kipuzi zinazopotosha ndio zinazopewa nguvu na shetani. Unakuta mtu anashare tu, yeye anashare kwa nia kwamba namwaibisha, au anashare kwa nia kwamba acha nionyeshe watu upuzi wa huyu mtu, lakini anasahau kwamba anawapa taarifa. Kuna mwingine akisikiza hiyo kwake anaichukua ni point. Haya, we kemea jamani, kuchinja hakufanyi mtu awe tajiri. Ukishaokoka kuna kanuni. Biblia inasema kwenye kitabu cha Warumi, tusifuatishe namna dunia hii. Ni kweli Muislamu anachinja awe tajiri, ni kweli kuna anayechinja awe tajiri, lakini umeshaokoka ndio. Akupae nguvu ya kupata tajiri ni nani? Ni Mungu. Hawashei hata hiyo utaona hawatashare. Najua na wewe unatazama hapa, ukimaliza hautashare, utaangalia, utamaliza, utaandika comment yako hapo, nimebarikiwa prophet, lakini hautashare. Lakini ingekuwa ni upuuzi ungeshare. Na ndivyo mlivyo nyinyi watu wa Mungu. Habari mbaya za shetani mnazisambaza kweli kweli, lakini za Mungu hamzisambazi. Na ndio maana Yesu anarudi.